Unafika au wewe mnalifuatilia kwenye TV?
Nafika. Tuko kama watatu tumefika vizuri sana.
Kuna utofauti gani kati ya tamasha ambalo limepita na tamasha hili?
Wale kwanza wamejidanganya. Kikosi kizuri kinaonekanaga, kufunga bao sio kikosi. Hata Yanga leo tukicheza tunafungwa. Hiyo sio kikosi. Tunaangalia kwanza uwezo wa wachezaji ipo vipi. Kufungwa ni kawaida, kisi unaweza kaachia mpinzani anafunga, lakini unaangalia kwanza kikosi. Kwanza wale wa jamaa wameachia sana Simba wakutaka kufunga. Unaelewa? Wameachia Simba sana wacheze. Ila Simba ilikutana, yani wote ni kama vile wauza gengi tu, wanauza nyanya tu. Yani wachezaji kwanza wa Simba kama bado wakingaliki na kifurushi kia hela wasajili. Kama ni wao wachezaji waliooneshwa, vraiment nina hapa hadi tarehe 19 nipo hapa. Lazima kama sio bao 9 itakuwa ni 10.
Bao 9.
Kama sio 9 itakuwa ni 10.
Pengine umeona udhaifu gani kwenye kikosi cha Simba jana?
Wote wado wadhaifu wote. Kwanza Mpanzu mwenyewe tulimwambia aende Yanga, kakataa, tukampiga misumari. Umemwona Mpanzu?
Kwa hiyo nyewe wa Kongo Mpanzu mmempiga misumari.
Tumemaliza kila kitu. Tulimwambia aende Yanga, kakataa, tukampiga misumari. Na sasa tarehe 16 hataonekana, mimi na hapa leo haonekani.
Bwana huyu ni Mkongo, yeye anasema Elie Mpanzu amempiga pini kwa sababu alikataa kujiunga na Young Africans. Pengine kwenu labda akishajiunga na Young Africans labda mnaweza mkandoa hizo pini.
Afrika kwanza pale kuna raha. Wachezaji wanaenjoy, kuna hela, wakifika nyumbani wanatuonesha ndio tulikuwa Yanga Afrika. Wanatafuta vikundi fulani, kuna mamsaada fulani ya wachezaji wako Yanga Afrika, wakifika Kongo wanasaidia, tofauti na Simba. Simba ni chips yai tu. Yani
Mimi nina swali moja sana la msingi. Kongo kuna vilabu vikubwa kama AS Vita, TP Tupuisant, Eglaba, Mazembe. Pengine kuna klabu yoyote ambayo ilishawahi kufanya tamasha kama hili?
Unajua hii ni klabu. Hii ni klabu, sio timu ya taifa. Kila binadamu ana timu ambayo klabu ambayo anapenda. Unaelewa? Siwezi kaongelea, tuseme kama Yanga ikienda Kongo na shabikia Yanga, juu ni klabu. Sasa na wewe mwana uko hapa Tanzania, Barcelona ikija hapo utashabikia Barcelona. Hii ni klabu, sio timu ya taifa. Kila mtu ana timu ambayo anapenda. Mimi napenda Yanga.
Lakini swali langu namaanisha hivi, pengine kule kuna timu huwa inafanya matamasha kama haya.
Unajua tatizo huku nakutana Yanga na Simba wako Dar es Salaam. Mazembe na Vita Club wako mkoa tofauti. Au wakifanya tamasha huko wanafanya Kongo. Kuna matimu nyingi sana, ndio maana vipaji vinatoka, sio timu mbili wala tatu. Mazembe anaweza kakuja nyumbani kwetu, mkoa kwetu, washabiki wa timu yangu ya nyumbani wanajaa kuliko wa Mazembe. Ndio maana ni vyepesi sana kushabikia Mazembe kivile. Juu kule kuna timu nyingi sana na kila mtu ana timu ambaye anashabikia. Tofauti na hapa Yanga ikienda Tabora, washabiki wote wa Tabora wanashabikia Yanga. Sisi kule mashabiki kila mtu ana timu yake. Na kia kutana Mazembe ikifika nyumbani mkoa kwetu tunashabikia timu yetu. Lakini timu ambayo unayopenda zaidi kama mimi ni Yanga Afrika, tofauti na Mazembe.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana.